So Gachagua ukianza kutusi wengine ati Kawanjiku, ati wajasoma, hiyo ni njia ya kuapproach viongozi, una approach viongozi wengine kwa njia mbaya. Juu tukiona wakati ulikuwa MP, Gachagua sikukuona kwa parliament ukichangia motions. Huku kunachangia mada. Leo hii uko na uwezo ya kusema kuna watu hawajasoma. Ati unapewa watu Kawanjiku, yani unadharau wengine ilhali hao watu walichaguliwa na wananchi wanafanya maendeleo. Wewe Gachagua wakati ulikuwa MP wa Mathira, nini unaweza vunia uambie watu wakati nilikuwa MP nilifanya hii na hii ambayo watu wako hao wengine wakufanya? Gachagua, kila kiongozi mheshimu. Vile unataka uheshimiwe, hata hao viongozi unatusi wajasoma uheshimu pia. Nikirudi kwa mambo na Raila, umejua General amesema pesa inatumika mingi. Hakuna mtu amesema ukienda pale uende na pesa. Uwezi toka hapo ukijua unaenda kulala njaa upeleke pesa huko. Wale viongozi wanapeleka pesa, hiyo ni pesa yao. Watu kama opposition, mtu kama Martha Karua akienda pale apeleke pesa, sio pesa ya government. Na kuna mtu ameambiwa enda, unaenda kwa hiari yako. So wale wanaenda kina Gachagua, kama mtaenda hiyo siku mnaenda, nasikia mnaenda kesho, nyinyi mkiwacha pesa, sio pesa ya Kenya. Fanyeni ile kitu mnaweza fanya. Mkipata nafasi ya kupiga siasa huko, pigeni siasa vizuri. Muombe kura kila vile hata Ruto anaweza omba huko. Usikuwe ati mnapanga ati hiyo siku yenyu ikuwe siku different.
Hebu nimujibu swali, nimwambie point of information, nimwambie unajua wakati mkifanya mkutano kuna mahali hapo chini watu wanafanyia kazi. Tuseme ikiwa ni maskini, unaona hiyo time kama wakati walikuwa hapa kuna watu wa soko walifutwa kazi kwa sababu ya hiyo ya Raila, na wao hawakuwa na interest na hiyo money. Ndio nasema pesa zinatumika, sio hizo za Raila peke yake, lakini hata hii garagari ya mtu mdogo kama mimi nawekaga chini vitu yako wakati huo sitaweka kwa sababu kuna mkutano mkubwa wa Raila. Sasa
Umejua General, for your information, ile sio mkutano. Ile umeenda kwa ile boma, umeenda umeomba, umeenda umefanya ile kitu unaenda kufanya. Ni tofauti na rally. Ile rally tunafanyanga rally na kuanga Kenya opposition wanafanyanga rally, hatujaiona ikisemekana pesa inaenda mingi. Gachagua amekuwa na rally mingi, Kalonzo amekuwa na rally mingi. General, sijai kuona ukisema au wanatumia pesa mingi.
Naweza support General ni kama elezei. Kama leo tumeona Gladys Wanga ametengeneza mkutano mkubwa sana huko Mombasa.
hakuelewa
Alisema bado walikuwa na Moon Raila Odinga. Sasa ni kama ni pesa bado wananchi inatumika kwa sababu tunaona hiyo pesa yote hatujui imetoka ofisi gani. Gladys Wanga ametengeneza, wananchi wameenda hapo tena na bado ni tax ya wananchi na kuna wenye hawana hata mahali pa kufanyia biashara zao.
Haya. Saa hii kuna pesa ya ODM. ODM ni tajiri. Saa hii mkutano inaweza fanywa ya ODM bila pesa ya county ya Siaya, ya Homa Bay, ya Kisumu, ya Migori kutumika. Ni pesa ya chama. Hiyo chama iko na pesa. So ukiona hata Wanga akifanya hizo, si ati wamekuja wamechukua pesa, ni ya chama wanatumia. Juu hata saa hii serikali bado iko na deni ya ODM. So wakitumia wanatumia pesa ya ODM. So
bado engineer hajaelewa.
nimejibu swali ya haya.
Kujibu ni mwajibu ni kuambia hajaelewa mahali wakati Gachagua anakujaga pale kwa ile hema ni pale kuna watu wanafanyia kazi hapo, na saa zingine inabidi wafunge. Naelewa siku moja ni sawa, siku moja tunaweza tukasema ni sawa, lakini si ati wiki mzima, kwa maana wale sio Gachagua ni bilionea na kina Wanga ni mabilionea. Nasema mwananchi wa kawaida mahali hapo hata usia. Okay, asante.
General, umejua hii wanaenda Bondo mahali Raila alizikwa, ni wanaenda kupeana last respect. Vile wewe unaweza peana last respect, imaanishi wakienda kupeana last respect pesa inatumika. Hii inaweza tumika hiyo safari yao vile wameenda, na sio pesa ya Kenya. So wamepeleka last respect.
Wakienda na rally, hii Kenya tunakuanga na rally campaign. Sio mara ya kwanza kampeni ifanyike Kenya. Tunaonanga kampeni inafanyikanga wakati hao politician wanakuja, itegemee ni maeneo gani watu wanapotezanga, wanasimamishanga kazi. So isikue ati wengine wakienda kwa kupeana last respect wanapoteza pesa, lakini wakikuja na rally hapa Githurai tunasema wako sawa. Tukue watu wale wanaelewa, wale wanajua ile kitu wanasema. So kina Gachagua, nyinyi kama mtaenda, mimi nikiwa hapa Nairobi Githurai nimewakaribisha huko.
Nataka kuuliza swali. Na swali langu ni simple. Politicians wa Kenya kuna shinda. Kwa sababu wakati baba ya Raila alikufa na akazikwa, sijawahi kuona those delegations zikienda aftermath. Tuseme sahi Raila ako na wiki 2 tangu azikwe. Sijawahi kuona those delegations zikienda huko. So kuna kitu na kuna kitu na wanasiasa wataki kukuambia there is something fishy ya kwenda kwa Raila. Si kwa sababu wanampenda na si kwa sababu ati wako na interest na hiyo kitu sana na yeye sana. There is something fishy ambayo politicians wako nayo ambaye hawataki kutuambia ni nini.
This is like what?
Mimi naona this is so politics. It's not about respecting Raila.
Kama ni politics, ni politics ya government na opposition. So kila mtu acheze politics yake vizuri. Kwa hiyo harakati ya Raila kuomboleza Raila. Opposition chezeni politics vizuri. Government chezeni politics vizuri. Raila saa hii hayuko. Mkitumia jina ya Raila kujiuza, mjiuze vizuri, well and good, kura ni kwenyu. Lakini ukitumia jina Raila vibaya, kura utapata kura. So wale wanaenda, endeni. By the way, umejua kuna ile kitu watu wanaenda kutafuta. Mtu kama anatembea hakukuwa mjinga. Wakati Raila alikufa, ye mwenyewe alitangulia na ng'ombe zake. Kuna ile kitu alijua nikifanya hivi naenda kupata. Raila wakati kijana Wamalwa alikufa, ye ndio alikuwa wa kwanza kuchukua ng'ombe kupelekwa kina Wamalwa. Alijua after hapo anaenda kupata nini. So watu kuenda hiyo delegations kuenda, wanajua wakienda pale wanatoka na nini. Asante.
Aya. Mimi ndio nafunga. Mimi ndio namaliza.